Yesu asifiwe. Nawashukuru sana watazamaji wote wa Uzima TV. Mungu akubariki. Hii ni saa nyingine ambayo Mungu ametuleta tena pamoja ili tuweze kujifunza na tuweze kuelewa, na katika kuelewa huku kutupe nguvu ya kuweza kusonga mbele. Naomba tuombe. Baba, nakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu Mungu ambaye Bwana umemweka mzima wakati wote hadi leo. Nakurudishia sifa maana Bwana umetupatia na kibali cha kujifunza. Naomba leo Roho Mtakatifu wako akae pamoja na sisi, akatufundisha katika ile kweli na ile kweli ikatuweke huru. Nakurudishia sifa na utukufu maana yote yameshakuwa. Amen. Watumishi wa Mungu, leo ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa kibali tena tujifunze. Kwenye kujifunza kuna nguvu, kwenye kujifunza kuna mamlaka, kwenye kujifunza kuna uwezo mtu anaupokea, anaweza kutoka hapo alipo. Somo langu leo ni nguvu itendayo kazi ndani yangu. Ni upate uelewa, ufahamu hivi, ndani yako wewe ipo nguvu. Na kwa kadri utakapoweza kuiongeza ile nguvu au kuichochea ile nguvu, unakuwa na uwezo wa kusonga mbele kwa nguvu. Naomba nisome kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Narudia tena, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ya kwamba ndani ya mwanadamu ipo nguvu. Kabla sijaongea kuhusu ndani ya mwanadamu au mwanadamu, ni lazima nikueleze mwanadamu ni nani. Mwanadamu sio mwili. Mwanadamu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kuniona mimi, wala hakuna aliyewahi kukuona wewe. Wote huona nyumba yako. Na ndio maana hata mtu akifa unasema ndugu yangu ametutoka, au kaka ametuacha, au baba ametangulia. Lakini ukienda mochari au ukienda hospitalini unaukuta ule mwili wa baba. Huwezi kusema huu ni baba, huyu ni baba yangu. Unasema huu ni mwili, maana yake hii ni nyumba. Kwa hiyo uliyekuwa unaongea naye, mliyekuwa mnaishi naye hayupo, ila kaacha nyumba yake. Na ndio maana tunachukua jeneza au tunatengeneza vizuri, tunamweka ndani ya jeneza, tunauhifadhi mwili. Hatumuhifadhi ndugu yetu, ila tunauhifadhi mwili wa ndugu yetu. Kwa nini? Yule ndugu yetu hayupo, ameondoka. Kwa hiyo sasa unaanza kujifunza ya kwamba mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho. Sasa roho ya mwanadamu inapokuja duniani inapewa uweza, inapewa nguvu, inapewa mamlaka ya utendaji. Na huu utendaji wake ndio uwezo wake wa kufanikiwa hapa duniani. Kwa kadri anavyokuwa na nguvu, kwa kadri anavyokuwa na uwezo, kwa kadri nguvu yake inakuwa ndani vizuri, ndivyo anakuwa na uwezo wa kushinda. Sasa wale wachawi, wale waganga, wale washirikina wanakuja kuifunga ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Wanapoifunga ile nguvu, unajikuta ya kwamba kila unachokifanya haukifanyi kwa ufanisi, haukifanyi kwa ubora, haukifanyi kama inavyotakiwa. Na kwa sababu hiyo unajikuta ya kwamba unaishi maisha ya kusota sana, au ya ugumu sana, au na kufanikiwa kwako kunakuwa kwa shida. Yaani kupata fedha kwako kunakuwa kwa shida. Ni kwa shida kwa sababu kila unachokifanya hakiendi, lazima utumie nguvu ya ziada. Lakini ukigundua siri hii ya kwamba nina nguvu ya ndani, na ile nguvu ya ndani lazima iwe huru, lazima iwe vizuri ili mimi nifanikiwe. Kwa hiyo unachoanza kujua ni hivi ya kwamba nikishughulikia uwezo wangu wa ndani, nikishughulikia nguvu yangu ya ndani, nashinda. Kwa mfano, unamwona huyu ni Yusufu. Yusufu ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya ndoto zake. Yusufu kila akiota anaota yeye ni mkubwa, anaota ndugu zake wanamuinamia, anaota mambo mazuri kwa upande wake. Sasa wale ndugu zake zikawaumiza hizo ndoto zake. Wale ndugu zake wakaamua kumuuza Yusufu. Walipoamua kumuuza Yusufu, wakijua kwamba wameifuta ndoto ya Yusufu au mafanikio ya Yusufu. Lakini Yusufu huyu alipouzwa akaenda akanunuliwa na mtumishi wa Mungu Potifa. Potifa Misri yule akamnunua Yusufu, akampeleka Yusufu kwa nyumbani kwake. Yusufu Kila alichokuwa anapewa kufanya kilikuwa kinafanikiwa. Kilikuwa kinafanikiwa sio kwa sababu Yusufu anaomba sana, sio kwa sababu Yusufu ni mtakatifu sana, sio kwa sababu Yusufu ana bidii sana. Hapana, ndani ya Yusufu ipo nguvu itendayo kazi. Na ile nguvu itendayo kazi ndio inampa ufanisi, ndio inampa ushindi, ndio inampa mamlaka. Utamwona tena Yakobo. Yakobo akaenda kwa mkwewe Laban. Alipokuwa kwa Laban, alipofika kwa Laban, Laban alikuwa sio tajiri. Laban hakuwa na mifugo wengi, walikuwa wachache tu. Wale mifugo wachache akakabidhiwa Yakobo. Lakini alipokabidhiwa Yakobo, ghafla ile mifugo ikaanza kuongezeka, ikaanza kukua kwa kasi. Ni kwa nini inakuwa kwa kasi? Imekutana na mtu mwenye nguvu kutokea ndani. Na wewe unayo nguvu kutokea ndani, ila wapo wachawi, ila wapo waganga, ila wapo washirikina, ila wapo adui wa maisha yako ambao wamefunga ili wewe usifanikiwe, wamefunga ili wewe usishinde, wamefunga ili wewe usipite. Ambapo leo Mungu amenituma niongee na wewe ya kwamba saa imefika na saa ndio hii, utoke hapo ulipo leo. Naachia nguvu ya damu ya mwana kondoo, nguvu ya Mungu aliye hai ikutie nguvu leo, uanze kuinuka tena, uanze kutembea tena, uanze kusimama tena, uanze kwenda kwenye hatima yako, uanze kwenda kwenye baraka zako, uanze kwenda kwenye mafanikio yako. Ushindi wako ni nguvu ya ndani, na nasema leo pokea nguvu ya ndani, uanze kusonga mbele kwa jina la Yesu. Nikuonyeshe mfano mwingine mzuri sana kwenye kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua kuna stori ya wana wa Israeli wamesafiri na Musa. Musa akafia jangwani. Baadaye Joshua akapewa wale watu awavushe na waingize Kanaani. Nisome kwenye kitabu cha Joshua ile sura ya pili. Sura ya pili kitabu cha Joshua mstari wa 8 hadi wa 9. Joshua sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 9. Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yetu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maneno haya anaongea Ahabu. Rahabu yule amewachukua wapelelezi wa Israeli. Walipofika nyumbani kwake akawaficha darini. Walipokuja ndugu zake kuwaulizia, akaambiwa wametoka, wameondoka. Kumbe amewaweka darini. Baadaye walipoondoka wale ndugu zake, akawapandia kule darini, akawaambia hivi, ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni amewapa nchi hii, na tayari sisi ndani tumeyeyuka. Wana wa Kanaani walikuwa hawawezi kupigana na wana wa Israeli, sio kwa sababu uwezo hawana, sio kwa sababu mamlaka hawana, sio kwa sababu nguvu hawana, ila ndani wameyeyuka. Unakumbuka hao wana wa Kanaani, hao watu wanaoishi Kanaani, hao wanaoishi Kanaani, hawa wale wapelelezi wa mara ya kwanza, wale 12 waliporudi walisema hivi, wale 10 walisema hivi, ile nchi wanakaa majitu, yani majitu makubwa. Sisi tulipojiangalia au tulipojilinganisha na wao tulijiona kama panzi. Maana yake walikuwa ni watu wenye mili mikubwa, ni watu wenye misuli. Ungesema leo ni watu wenye miraba minne, watu wanene wale wanafanya mazoezi. Lakini kwa sababu ndani wameyeyuka, hawawezi kupigana na mapanzi, hawawezi kupigana na watu wadogo. Wana wa Israeli kwa muonekano wa kimwili ni wadogo, ila kwa muonekano wa ndani kuna nguvu ya utisho ndani yao. Ile nguvu ya utisho inaogopesha majitu, inayeyusha majitu ndani. Na ndio maana wana wa Israeli wanafika Kanaani, majamaa yanajifungia ndani. Hebu jaribu kuwaza mtu mkubwa mnene, alafu anakutana na kambilikimo kadogo. Kale kambilikimo kanamwambia nitakupiga. Kale jamaa kanene kabouncer kanakimbia ndani, kanajifungia ndani. Kwa nini? Ndani hakana ujasiri, hakana uwezo, hakana nguvu ya kupigana. Na mimi nimekuona wewe, wamekufunga ndani ili ukose uwezo wako, ili ukose nguvu yako, ili ukose mamlaka yako. Na mimi nasema leo, yeyote uliyefungiwa, yeyote uliyetishwa, yeyote walioweka hofu ndani yako, wameweka wasiwasi ndani yako, wameweka mashaka ndani yako, wameondoa ule ujasiri wa kimungu ndani yako, leo ninaurudisha kwa mamlaka ya moto wa Mungu aliye hai. Ninabomoa, ninaharibu, ninapiga mamlaka za kichawi, ziachie kwa damu ya kondoo, ziachie uwezo wako, ziachie mamlaka yako, ziachie nguvu yako, zikuachie usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka kwenye nyumba uliyofungiwa hiyo nyumba ya maskini, wamekufunga kwenye umaskini, umekuwa muoga, wamekufunga kwenye umaskini, umekuwa na wasiwasi, au wamekuwekea ugonjwa ili utishike, ili uwe na hofu, ili ukose nguvu ya kusimama. Leo ninaongea na huo ugonjwa ulioweka ili unyonye nguvu ya ndani, ninaongea nao leo ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Ukielewa siri hii ya kwamba ipo nguvu ifanyayo kazi ndani yangu, unaweza kushinda, unaweza kufanikiwa. Kuna vitu vingi nimekutana navyo mimi katika kumtumikia Mungu. Kisa kimoja nilichokutana nacho mimi ni katika kutembelea wagonjwa hospitalini. Mimi ni mtu mzuri sana katika kuombea watu mahospitalini. Nimepita kwenye hospitali mengi kuombea watu wengi, lakini nimejifunza mambo mengi. Wapo niliowaombea wakapata uzima wakatoka hospitalini. Wapo niliowaombea wengine hawakupona. Lakini nimejifunza sana kwa wale ambao hawakupona. Pia nimejifunza sana kwa wale ambao walipona. Kwa nini? Nimejifunza, kwa nini yule nilimwombea akapona? Mbona huyu nilimwombea lakini hakupona? Lakini ukifika pale, jinsi unavyoongea na mgonjwa, unajua huyu anapona, unajua huyu hawezi. Kwa nini? Nguvu ndani ya kuishi haipo tena. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukajifunza ya kwamba uwezo wako wa kung'ang'ana, wa kuongeza nguvu, ndio uwezo wako wa kushinda. Amen. Mungu akubariki tena na kukaribisha tena. Subiria kipande cha pili kinachofuata ili uweze kujua ni jinsi gani ya kufanya ili uweze kupata nguvu hiyo. Mungu akubariki hadi wakati mwingine tuonana tena. Niachie baraka za Mungu juu yako. Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Mungu akusaidie uinuke na nguvu ya maisha yako yaamke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.